Nchi za Kiarabu zalaani mashambulizi ya Irani dhidi ya Bahraini pamoja na Kuwait. Natumaini umeamka salama mtazamaji wa Zone Media. Karibu sana tujuzane yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Ripoti inaeleza kwamba Saudi Arabia, Jordan, Misri na Baraza la Ushirikiano la Nchi za Ghuba GCC zimelaani vikali mashambulizi ya Iran dhidi ya Bahrain na Kuwait, zikiyataja kuwa ukiukwaji wa mamlaka ya nchi hiyo na tishio kwa usalama wa kikanda na wa kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na serikali hizo, Bahrain na Kuwait zilifanikiwa kuzuia makombora 7 yaliyofyatuliwa na Iran, huku jeshi la Bahrain likitangaza kuwa liliharibu makombora na ndege zisizo na rubani zilizolenga maeneo ya nchi hiyo. Katika Kuwait, shambulizi hilo lilisababisha kifo cha raia mmoja wa India na kujeruhi watu 63 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait, hali iliyolazimisha shughuli za uwanja huo kusimamishwa kwa muda. Wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia ilisema mashambulizi hayo yanahatarisha usalama wa kikanda na wa kimataifa na kudhoofisha juhudi za kimataifa za kurejesha utulivu. Riyadh pia ilithibitisha kuunga mkono Bahrain na Kuwait katika hatua wanazochukua kulinda usalama wao. Jordan nayo ilisema mashambulizi hayo ni ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya Bahrain na Kuwait na ni tishio kwa usalama na uthabiti wa eneo hilo. Serikali ya Amman ilieleza mshikamano wake kamili na mataifa hayo mawili na kuunga mkono hatua zote zinazolenga kulinda mipaka na usalama wao. Kwa upande wake, Misri ililaani kile ilichokiita shambulizi la kinyama dhidi ya Bahrain na Kuwait, ikisema ni ongezeko hatari la mvutano linalotishia usalama wa eneo lote la Mashariki ya Kati. Cairo ilisisitiza kuwa usalama wa nchi za Ghuba za Kiarabu ni nguzo muhimu ya usalama wa taifa wa Kiarabu na kukataa vitendo vyovyote vinavyokiuka mamlaka ya mataifa au kuhatarisha ukamilifu wa mipaka yao. Naye katibu mkuu wa GCC Jasem Albudaiwi alieleza kuwa mashambulizi hayo ni ongezeko hatari la mvutano wa ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Alisisitiza kuwa usalama wa Bahrain na Kuwait ni sehemu muhimu ya usalama wa nchi zote wanachama wa GCC na kuthibitisha uungwaji mkono kamili wa umoja huo kwa hatua zinazochukuliwa na mataifa hayo mawili kulinda wananchi wao, mamlaka yao na mipaka yao. Kauli hizo zinakuja wakati mvutano kati ya Iran na Marekani ukiendelea kuongezeka, huku mataifa ya Kiarabu yakitoa wito wa kujizuia na kutafuta suluhisho la kidiplomasia ili kuzuia hali ya usalama katika eneo hilo kuzorota zaidi. Kufuatia mashambulizi ambayo yalifanyika siku chache zilizopita, hatimaye sasa nchi za Kiarabu zimekuja kulaani mashambulizi ya Irani dhidi ya Bahrain na Kuwait. Hapa kwenye umoja wao wa GCC ni Gulf Cooperation Council, yani baraza la ushirikiano la nchi za Ghuba, ambapo kuna nchi kama Saudi Arabia, kuna Bahrain, kuna Kuwait, kuna Qatar, kuna Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE pamoja na Oman. Zimechukua hatua ya kulaani kile ambacho Irani ilikifanya dhidi ya Bahrain pamoja na Kuwait, ambapo katika shambulizi la hapo majuzi pale nchini Kuwait lilisababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi watu zaidi ya 60, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana imeonekana kuwa ni hatari kwa jinsi ambavyo makombora ya Irani yanarushwa kuelekea katika nchi hizo. Na Irani inachokifanya ni kujibu mashambulizi kwa kulenga maslahi ya Marekani katika nchi hizo za Bahrain pamoja na Kuwait, ambapo kambi hizo zinasadikika kwamba zinatumika kwa kufanya mashambulizi kuelekea huko kusini mwa Iran katika visiwa vya Keshmi pamoja na Seriki. Basi kwa taarifa zaidi endelea kuungana nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.